Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini leo Agosti 21 mwaka 2017. Utakuwa nami Harriet Makweta. Kama kawaida tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu matatu. Tunalo gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa kuanza tutaanza na gazeti la Mwananchi ambapo tutakwenda kupata dondoo kutoka kwa moja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti la Mwananchi, Kevin Matandiko.
Habari kubwa tulizonazo ni pamoja na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe amesema ameitaka serikali itoe majibu kuhusiana na sakata la Bombardier. Na hii ni mwendelezo tu wa siku ya tatu sasa leo baada ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu baada ya kutoa ile tuhuma kuibua hilo sakata la Bombardier ambayo imezuiliwa na wadeni wetu nchini Canada. Na sasa Zitto naye ameibuka leo anasema kwamba serikali inatakiwa itoe majibu badala ya kushutumu wanasiasa na kusema wanatumika katika sakata hilo. Habari ya pili, mali za Lugumi zinapigwa mnada. Zinapigwa mnada kwa nini na kwa sababu gani? Habari zote hizo utazipata ndani ya gazeti la Mwananchi. Lakini habari ya tatu inahusiana na waziri wa kilimo Tizeba ambaye amedaiwa kuteua wajumbe wa bodi ya kahawa kinyume na amedaiwa kuteua wajumbe wa bodi ya kahawa kinyume na utaratibu. Kwa upande wa habari za michezo, Yanga yaficha kikosi chake dhidi ya Simba. Imeficha kwa vipi na kwa namna gani sasa imeficha dhidi ya Simba? Taarifa zote hizo pamoja na zile nyingine zote tatu unaweza kuzipata katika gazeti lako la Mwananchi leo hii.
Na huyo alikuwa ni Kevin Matandiko ambaye ametuletea dondoo za kilichomo ndani ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Na sasa tunakwenda kuangazia kilichomo ndani ya gazeti la Thecitizen. Tunaungana naye Louis Columbia, moja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti hilo. Karibu.
Kama ilivyo kawaida, Thecitizen linakuja na habari motomoto, ambapo katika gazeti ya leo moja ya habari kubwa ni kuhusu nyumba za kampuni ya Lugumi Enterprises zitauzwa kwa mnada mapema mwezi ujao. Nini ambacho kimejiri? Sababu za nyumba hizi kupigwa mnada, ni maeneo gani nyumba hizi zinapatikana, na uchambuzi wa kina kabisa kuhusu sakata zima la kampuni hii ambayo wakati fulani iliingia kwenye headline hapa nchini Tanzania, zinapatikana kwenye habari ya kina inayoandikwa na Thecitizen siku ya leo. Lakini pia tuna habari nyingine kuhusiana na kushikiliwa kwa Bombardier ya Tanzania huko nchini Canada. Wasomi pamoja na wadau mbalimbali hii leo wamezungumza na Thecitizen na kutoa tahadhari, kutoa ushauri na kuelezea sakata zima jinsi ilivyo, huku wakishauri serikali. Ni wadau gani hawa ambao wameweza kuzungumza na Thecitizen, ushauri walioutoa, maoni yao, nini kifanyike katika sakata hilo na kuhakikisha kwamba swala hilo haliwezi kuendelea katika siku zijazo. Yote haya yanaandikwa kwa undani kabisa siku ya leo na gazeti la Thecitizen. Lakini pia kwenye kurasa za michezo na burudani, Thecitizen linapambwa na habari kuhusu Rock City Marathon, ambapo wakimbiaji mbalimbali kutoka sehemu tofauti duniani ikiwemo Marekani na Kenya watatua hapa nchini Tanzania mapema mwezi ujao kuweza kushindana katika mbio hizo za Rock City Marathon. Kwa undani zaidi kuhusu wanariadha hao ambao watakuja kutoana jasho katika mbio hizo, wanatoka nchi zipi, historia zao na undani kabisa kuhusu mbio hizo. Habari hii inaandikwa kwenye kurasa za michezo na burudani gazeti la Thecitizen siku ya leo. Kwa habari zingine motomoto kuhusu afya, ambapo leo Jumatatu tunakuwa na pull out ya afya, basi habari za kina zinapatikana kwenye Thecitizen siku ya leo.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na sasa tunakwenda kuhitimisha kipindi chetu cha leo kwa kuangazia yaliyomo ndani ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Tunakwenda kuungana na moja kati ya wahariri wa gazeti hilo, Joseph Damas. Karibu.
Gazeti lako Mwanaspoti leo kuna habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Big game kati ya Simba na Yanga, mchezo wa ngao ya jamii unazidi kupamba moto, ambako Mwanaspoti iliweka kambi kule Pemba na Unguja kwenye timu zote mbili na itakufunulia kile ambacho kimejiri.
Striker wa Simba Ludovic Mavugo ameonya mashabiki wa Msimbazi kwamba wasitarajie mteremko katika mchezo huo. Lakini kule Ulaya, Manchester United inatarajia kumrejesha kikosini striker wake Zlatan Ibrahimovic baada ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu, lakini atafanya mkataba mpya kisha mwakani ndo ataanza kuonekana kwenye kikosi akicheza sambamba na Romelu Lukaku. Katika hayo na mengine mengi, hakikisha unakamata nakala yako ya Mwanaspoti.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, na hayo yalikuwa ni machache kati ya mengi yaliyomo ndani ya magazeti yetu kwa siku ya leo. Tafadhali, ili kupata nakala hizi tembelea meza mbalimbali uweze kupata Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Usiache kutembelea katika tovuti za magazeti haya, lakini mitandao yake ya kijamii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi zinazotokea siku ya leo. Lakini usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata matukio mengi zaidi siku zijazo. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.